Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa unaosubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo katika mkoa wa Dodoma, uwanja wa Jamhuri, ni mchezo ambao utakwenda kuchezeka majira ya saa 10 jioni, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Dodomajiji Walima Zabibu kutokea katika mkoa wa Dodoma, ambapo Dodomajiji wameweza kusema kwamba huu ni mchezo wa kulipiza kisasi kwa sababu mara ya mwisho kwa upande wa Yanga pamoja na Dodomajiji walivyokutana, basi Dodomajiji aliweza kufungwa mabao 4-0 ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona Yanga Sports Club ndiye anaongoza ligi kuu ya NBC akiwa amecheza michezo 23, Yanga ameshinda michezo 17, amedraw michezo 6, Yanga amefunga mabao 35 naye kuruhusu magoli 6. Yanga Sports Club goal difference ni mabao 29 huku akiwa na pointi 57. Lakini kwa upande wa Dodomajiji wanakamata nafasi ya 8 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza michezo 23, Dodomajiji wameshinda michezo 7, wamedraw michezo 7, wamepoteza michezo 9, wamefunga mabao 21 na wao kuruhusu mabao 28. Dodomajiji goal difference yao wanadaiwa mabao 7, wana pointi 28 zinazowafanya kukamata nafasi ya 8 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo huu, klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa kocha mkuu Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kuthibitisha kwamba klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kuwakosa nyota watano wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga kwa sababu mbalimbali. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Dodomajiji, ambapo kocha ameweza kuthibitisha ni mchezaji anaofahamika kwa jina la David Bryson. David Bryson anacheza ubavu wa kushoto, yani fullback namba 3, atakwenda kukosekana kutokana na majeraha. Lakini ukiachana na David Bryson, mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana katika kikosi cha Yanga, mchezaji wa pili ni Chico Ushindi. Chico Ushindi wa Kubanza ni winga mshambuliaji, atakwenda kukosekana kutokana na kupata majeraha ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Yacouba Songne. Yacouba Songne atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Dodomajiji kutokana na majeraha ya goti ambayo yamemweka nje kwa takribani msimu kwa sasa unaelekea kumalizika. Lakini mchezaji wa nne ambaye atakwenda kukosekana katika kikosi cha Yanga ni golikipa namba 1 Djigui Diarra, the screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wana clean sheet nyingi katika ligi kuu ya NBC, basi hutoacha kumtaja Djigui Diarra. Djigui Diarra atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Dodomajiji. Hii ni kutokana na kuumia katika mchezo wa mwisho ambao alicheza Yanga dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo Djigui Diarra atakwenda kumpisha golikipa namba 2 Abu Twalibu Msheli. Na mchezaji wa tano ambaye kocha ameweza kuthibitisha mwingine na mchezaji anaofahamika kwa jina la Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu. Yannick Bangala ameweza kuumia akiwa mazoezini, kwa hiyo atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Dodomajiji. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji watano tegemeo wa kikosi cha Yanga ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa kufa na kupona, ambapo Yanga wenyewe wanatafuta kupata ushindi katika mchezo wao wa tatu, kwa sababu katika mchezo wao mitatu ya mwisho Yanga wameshindwa kupata ushindi. Kwa hiyo mchezo huu wameweza kuahidi kwamba watakwenda kupata ushindi, lakini ndio hivyo, wachezaji watano au tegemeo watakwenda kukosekana. Nenda eneo la comment kwa upande wako unaiona Yanga ikipata ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.